Nigeria. Polisi nchini Nigeria wanachunguza mlipuko uliosababisha moto mkali karibu na kinu cha kusafisha mafuta katika eneo la Niger Delta nchini Nigeria, unaotajwa kuua takribani watu 12 siku ya Ijumaa Machi 3, 2023. Mlipuko huo katika eneo la halmashauri ya Emuoha, jimbo la kusini la Rivers, ulitokea kando ya bomba lililolengwa na watu wanaosadikiwa kujaribu kuiba mafuta. Msemaji wa polisi wa jimbo hilo, Grace Iringe Koko, alisema, "Tunafahamu kuwa kulikuwa na mlipuko unaohusiana na shughuli za uvamizi," amesema na kuongeza kuwa mamlaka ilikuwa inaifanyia kazi kubaini idadi ya majeruhi. Watu katika eneo hilo wameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba huenda makumi ya watu wanaaminika kufa kutokana na moto huo ambao ulikuwa kwa saa nyingi na kwamba waathirika wengi wao walikuwa vijana ambao walipanga kunyonya mafuta kwenye bomba. Finance Dumamene, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha vijana na utetezi wa mazingira, amesema cheche zilizoonekana kutoka kwenye bomba la moshi la basi lililokuwa limepakia galoni za mafuta ghafi zilisababisha mlipuko huo wakati dereva akijaribu kuondoka. Viwanda haramu vya kusafisha mafuta ni biashara yenye faida kubwa nchini Nigeria, mojawapo ya nchi wazalishaji wakuu wa mafuta barani Afrika.